Sehemu ya pili ya somo tuliangalia uhusiano baina ya uamsho na utajiri. Kwa nini nimelitai somo ya kwamba nguvu ya kupata utajiri na utunzaji wa uamsho? Tukaangalia uhusiano kati ya uamsho na utajiri. Tukaona kuanzia kwenye andiko nanga, huyu ni Mungu akupae nguvu za kupata utajiri, sio ili ufurahi, sio ili uchekelee, ili alifanye imara agano alilowapia baba zako. Tukaangalia maana ya kufanya imara agano, tukaona kuna aspects mbili. Moja, ili Mungu aonekane ni mkweli, kwamba kile alichoahidi wale wa baba amekitimiza. Lakini mbili, kulivusha agano kutoka ngazi ya familia ya Ibrahimu, kutoka ngazi ya taifa la Israeli kwenda kwa mataifa, kwenda kwa ulimwengu, ambayo ndio pattern ya agizo kuu. Marko 16:15, Mathayo 28:19, Matendo ya Mitume 1:7. Mtapokea nguvu akisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu. Alafu anaonyesha namna gani mtaenda. Sasa ili muweze kwenda, hamuwezi kwenda mkiwa hohehahe. Injili ni gharama, wokovu ni bure, injili ni gharama. Na tulijifunza ya kwamba umaskini haujawahi kufadhili uenezaji wa injili. Poverty has never sponsored the gospel. Kwa hiyo kama una mpango wa kuwa maskini, maana yake unataka kuzuia injili isiende. Ninakataa. Ninakataa kwa jina la Yesu. Mwangalie jirani, kama hajakataa wewe ndio unatuzuilia. Sema nakataa kwa jina la Yesu. Haleluya. Yesu asifiwe. So tukaangalia mifano kadhaa uhusiano kati ya utajiri na uamsho. Tukaangalia kutoka Warumi 10:13 hadi 15, kila atakayelitia jina la Bwana ataokoka. Mnakumbuka? Jambo tunafurahia sana, lakini hatimaye conclusion, watahubirije wasipopelekwa? Mwiteje yeye wasiyemwamini? Wamwaminije wasiposikia? Wasikieje pasipo mhubiri? Wahubirije wasipopelekwa? Kwa hiyo hitimisho sio kwanza mtu anaokoka. Kwanza inapoanzia sio hata mhubiri, inaanza na mpelekaji. Na hiyo budget sio budget yako ya kula, ni budget ya kupelekea. Yaani ya kula yenyewe unayo, ya kujengea unayo, ya kuachia watoto wako urithi unayo, ya kupelekea injili. Hallelujah. Na niliwaambia, of course hii nitaisemea vizuri tunapozungumzia ile Wakorintho wa pili. Mfano mwingine ni Wakorintho wa pili. No. Wakorintho wa kwanza 9 mstari wa 7. Yes, Wakorintho wa kwanza 9:7. Ni askari gani aendaye vitani wakati wowote kwa gharama zake mwenyewe? Na nikawaambia majeshi yote duniani pamoja na majeshi ya magaidi yanajua askari huwa hawajigharimii. Gharama za vita, gharama za mavazi, gharama za maisha huwa wanagharimiwa na wengineo duniani kote. Na niliwaambia haijalishi unapenda siasa kiasi gani, na najua hapa nanyanyua wanasiasa. Ukienda bungeni usirefushe mdomo. Kwanza leteni na bajeti ya jeshi. Bajeti ya jeshi haijadiliwi. Tunataka haki. Shut up, haki ya. Na nimemnyoshia mkono mazote. Mfano unakuwa mbunge msemaji, shut up. Bajeti ya jeshi haijadiliwi. You don't discuss. Tunasikizana watu wa Mungu. Sasa it's very unfortunate ya kwamba majeshi yote yanajua wanajeshi wanafadhiliwa isipokuwa jeshi la Bwana. Mbaya sana. Ndio maana vita haiendi inavyotakiwa. Ndio maana matokeo ya vita hayawi inavyotakiwa. Kwa nini? Kwa sababu kuna udongo mwingi umejazwa kichwani. Ili ni jeshi, ili injili iende kama moto, lazima kuwe kuna watu wanajua mimi nimenyanyuliwa kwa ajili ya kufadhili injili. Na huwezi kufadhili injili kwa jerojero. Tunasikizana watu wa Mungu?
Yes, sir.
Alafu tukaangalia mfano mwingine. Huu ni mfano wa askari, si ndio?
Mfano wa tatu tukaona mfano wa kanisa la Filipi, wa Filipi 4:18 hadi 19, kwamba sina kanisa jingine ambalo lilishirikiana na mimi kwenye habari ya kutoa na kupokea. Sasa sio kutoa na kupokea maombi. Kwa sababu anasema ninavyo vitu vingi tele, nimejaa mahitaji yangu yote. Na niliwaambia usitikishike moyo. Mimi na mchungaji tumejiwekea lengo ya kwamba tutajenga kanisa. Kanisa. Sio ni kanisa kwa maana ya kuwajenga hivi watakatifu kwa kuwafundisha. No. Kuta zile structure. We'll build churches. Sio kanisa moja, kwa fedha zetu wenyewe. That's our goal. Na niwaambia tufike mahali tunaenda tunahubiri sehemu nyingi, sio tu makanisa ya New Vine, hata huko mavijijini tunaenda umisheni, tunapanda kanisa, tunafungua kanisa. Wakati tunafanya ushuhudiaji, afu huko wako mainjinia wanajenga, afu namna ya kuelekeza tunaambia pale ambapo wanajenga kanisa ndio kutakuwa na mafunzo ya waamini wapya. Haleluya.
Amen.
Sehemu ya tatu ya somo tukajiuliza swali, je, ni sahihi kuamini ya kwamba Mungu hutajirisha kwa vitu au material things? Kwa nini ninajibu hilo swali? Kwa sababu kumekuwa na stigma. Yaani ukizungumza utajiri sasa hivi ni kama una ukoma. Na kuna namna tumejaribu kuspiritualize umaskini. Na of course nitajibu baadhi ya hayo maandiko yote yale selected scriptures. Leo ndio tutazijibu. Tumerohosha umaskini. Yaani heri maskini wa roho, utakuja kuangalia. Sasa swali ambalo nilianza nalo, je, Mungu anatajirisha kwa vitu? Na kuna watu wanahubiri kabisa injili, Mungu anatajirisha tu vitu vya rohoni, twende tu mbinguni, ambao ni unafiki. Ukweli ni kwamba that's being a hypocrite. Hiyo ni maana ya kuwa mnafiki. Kuna mtu mmoja alisafiri na ndege, mzungu mmoja ametoka Marekani huko, akawakusanya wachungaji mahali, anawaambia subiri sijui mambo ya kufanikiwa na nini. Rafiki yangu mmoja ambaye uvumilivu huwa uko mbali kidogo, akamwambia ulikujaje huko? Kwa ndege. Bei ya tiketi ya ndege. Akasema, na sasa unajua nini? Kila mtu ajifunze ambacho hajui. Wewe hujui umaskini. Kwa hiyo tunaweza kukupa notes. Ila sisi hatujui utajiri. Kwa hiyo acha tujifunze. Kwa hiyo kila mtu ajifunze ambacho hajui. Wewe unaongea kwa sababu hujui umaskini. Wengine tunaujua not by definition, by experience. Sio what is poverty. Yaani I know what is poverty. Labda ndio. Unajua kuna yale maswali what is poverty, unaambia saa hili swali limekosewa. Ilitakiwa do you know what is poverty? Ndio uanzie hapo. Ni unafiki kusema Mungu hatajirishi. Na ni kumfikiria Mungu kiwango cha chini. Na tuliona mifano kadhaa. Mfano mmoja ambao uli stand out ni mfano wa Ayubu. Na ukumbuka?
Yes sir.
Yeah, of course kuna mifano mingi. Na of course tulianza kuangalia utajiri wa kiwango cha kutunza matokeo ya uamsho. Tuliangalia vitu 6. Sawa? Tukadefine nini maana ya utajiri ili usije ukaokoteza maana yako. Alafu tukaangalia mifano. Tukaona shetani anajua Mungu amemtajirisha Ayubu. Yaani Mungu alivyoenda akamwambia shetani, umetokea wapi? Umetoka kuzunguka zunguka. Akamwambia umemwona mtumishi wangu Ayubu? Shetani akasema wewe unafikiri je, Ayubu yu amcha Mungu bure? Je, sio wewe ambaye umemzingira? Bisha. Sio kazi zake za mikono wewe ndio umezibarikia, umezidisha. Kataa. So it's a common knowledge. Shetani anajua na Mungu anajua ya kwamba Mungu hutajirisha. Sasa unazidiwa akili na shetani? Ninakataa kuzidiwa akili na shetani kwa jina la Yesu. Ninakataa kuzidiwa akili na shetani kwa jina la Yesu. Haleluya. Na Mungu hakukataa kusema unanisingizia bwana. Zitakuwa mbinu zake. Itakuwa anasema business administration. No. Nikasema ndio mambo yangu. Ndio mambo yangu. Ndio maana nasema ni mtumishi wangu. Haleluya. Yesu na asifiwe. So leo tutakuwa sehemu ya tatu ya somo D. D.
A ilikuwa definitions zile za zile kujua maana ya utajiri. Alafu B ikawa mifano. O. C tulizungumzia kisa cha mapinduzi ya viwanda duniani. Nakumbuka? Hiyo ilikuwa ni case tuliiweka pembeni. Nikataka kuwaonyesha kuna mwanasosiolojia anaitwa Max Weber. Actually ni Kijerumani na hiyo W unaitamka kama V. Max Weber alifanya study na kugundua ya kwamba yale mapinduzi ya viwanda duniani ya karne ya ngapi niliwapa assignment? Ya karne ya 19. Mapinduzi ya viwanda ya karne ya 19 duniani, ambayo kimsingi ni tunazungumzia Uingereza, sehemu ya Ujerumani na sehemu kidogo Ufaransa. Alivyofuatilia, alivyo zoom in, kazi ya wanasosiolojia ni kutambua mambo kwa jinsi yanavyotokea, sio yanavyotakiwa kuwa, yanavyotokea. Alivyo zoom in akagundua kuna kundi fulani la watu ndio wanaoongoza kwenye umiliki, capitalists, au kwa Kifaransa wanaitwa bourgeoisie. Au wale wamiliki. Ndio faida ya kuja kanisani, unajifunza hata neno la Kifaransa. Mabourgeoisie, hao matajiri, mataikuni. Hawa watu hawakuwa wamezagaa, ila ni watu wanaotokea kundi moja. Kwanza wote ni Wakristo. Mbili, sio tu ni Wakristo, ni Wakristo wa Protestanti, sio Wakristo wa Katoliki. Sasa sina ugomvi na Wakatoliki, nazungumzia hapa Max Weber.
Weber.
Sio Wakristo wa Katoliki, ni Wakristo wa Protestanti. Halafu sio tu wa Protestanti. Calvinists. Kwa nini? So alivyostudy akagundua kuna mambo alijifunza. Sasa tafuta hiyo audio. D. Maana Fadhili nimemwona kama anaandika moja. Tafuta audio. Sina nafaa kufanya marketing, sio? I do business. D, kushughulika na uelewa uliopotoka kuhusu Mungu na utajiri wa mali na vitu. Tunashughulika na uelewa uliopotoka kuhusu Mungu na utajiri wa mali na vitu. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. So siku ya leo nitawekeza muda na nadhani naweza nikaishia tu hapo. Kwa sababu nikisema nafungua sehemu ya 4, sehemu ya 4 ninazungumzia ukiroho wa utajiri wa mali na vitu, the spirituality, ukiroho, ambao sasa huo usikose Jumapili. Alhamisi tutakuwa tunasukuma ajenda fulani za maombi ya utajiri. Sasa sababu nimegundua kila nikifundisha natakiwa kuna namna tuombe, ila hatujaomba. Kwa Alhamisi nataka tuwekeze muda tunagonga prayer. Hallelujah. So leo nitaendelea kujenga ndani yetu ya kwamba je, Mungu hufanikisha kwa vitu, kwa mali? Na ninaeleza hilo kwa kupangua uelewa uliopotoka. Kwa sababu fulani fulani maandiko yamesomwa na yamefundishwa kuhalalisha ya kwamba Mungu hafanikishi watu kwa fedha, kwa vitu, kwa mali. Na leo nataka ni address hayo maandiko hayo hayo, alafu tuyaangalie kwa upana. Saa nyingine watu wananyofua pieces, nataka tuyaangalie kwa upana. Kila mara nimewaambia, ukiona haujaelewa mstari mmoja kwenye Biblia, soma mstari wa juu na wa chini yake. Ukiona hujaelewa baada ya kusoma mstari wa, kama hujaelewa mstari wa 15, basi soma wa 14 na wa 16. Ukiona hujaelewa wa 14 na wa 16, yani hujauelewa mstari wa 15 in the light ya mstari wa 14 na 16, soma sura yote. Ukiona hujaelewa sura yote, basi soma sura iliyotangulia na inayofuatia. Ukiona hujaelewa hiyo sura in the light ya sura iliyotangulia na inayofuatia, soma kitabu chote. Na ukiona hujakielewa hicho kitabu, soma Biblia yote. Bwana Yesu na asifiwe. So haya Saa nyingine yamekuwa abused. Mtu ananyanyua hivi andiko kwa sababu fulani fulani, wanayatumia vibaya. Nataka tutaya scrutinize kwa mwanga wa context kama mwanafunzi wa Biblia, kwa kuangalia muktadha wa hilo andiko, lakini tutaangalia fundisho lote la Biblia. Tutatai hayo maandiko na fundisho lote la Biblia. Uko tayari? Itakuwa very adventurous na itaondoa hata ile hali ya kujisikia hatia. Unajua, ukielewa vibaya utaamini vibaya, na ukiamini vibaya utatenda vibaya. Utatenda vibaya. Kwa hiyo saa nyingine nasema muamini Bwana kwa ajili ya utajiri. Basi Mungu naomba utajiri kiduchu, kwa vile Pastor JK naye atulazimisha kiduchu. Haya, kwa hiyo na maandiko kadhaa. Andiko la kwanza, maskini wa roho. Maskini wa roho. Mathayo sura ya 5 mstari wa 3. Neno la Bwana linasema, heri walio maskini wa roho, maana ufalme wa mbinguni ni wao. Sasa kulisikia hilo andiko. Sasa mara kadhaa andiko hilo linatumiwa ya kwamba kuonyesha wale wasionacho, kwa sababu maana ya heri ni kubarikiwa. Ni baraka zaidi kutokuwa nacho, kwa sababu utafidiwa na fidia yake ni kupewa ufalme wa mbinguni. Kwa hiyo yani hiyo inapunguza bidii ya mtu kuchuchumilia utajiri. Kwa nini? Anaona sio heri kuwa tajiri, sio heri kuwa na vitu. Na saa nyingine imeleta akili za kimaskini. Akili za kimaskini huwa, akili ya kimaskini ni kuchukia mambo mazuri. Ndio akili za kimaskini. Yeah. Ukiona kwa mfano gari zuri, nini kinaendelea kwenye moyo wako? Ukiona wanandoa wako vizuri, nini wataachana? Ujue wewe ni maskini. Wanashikana tu hapo, ni mbele ya watu. Hapo tu ni mbele ya watu. Lakini nini? Wakiwa kwao hawako hivyo. Huo ni umaskini, hiyo ni akili ya kimaskini. Acha hayo mambo. Usione wanakaa kwenye magorofa, hawana amani. Nani alikwambia? Wewe hujui Roho Mtakatifu alishukia gorofani? Roho Mtakatifu alishukia gorofani. Yesu ile last supper anaagana na wanafunzi wake, waliagania gorofani. Kuwa na gorofa ni mambo ya kistaarabu. Kuna mtu amenisikia? Kuna akili zimeanza kuingia. Petro mwenyewe alipokea maono ya kwamba Mungu anawajali na watu wa mataifa akiwa gorofani. Wewe wa wapi? Sasa hii ikazalisha ile hali ya kusema hao wanajifanya matajiri, na saa nyingine hadi kuhubiri. Kuna mahubiri ya namna hiyo, na wewe na utajiri wako utaenda motoni. Si umesikia mahubiri ya namna hiyo? Unajifanya na utajiri wako, utajiri wako hautakupa furaha, utajiri wako utaenda motoni. Kwa nini? Baada ya kusikia heri maskini wa roho. Lakini tuangalie context. Kwanza tuangalie neno maskini. Neno maskini kwa tafsiri ya kamusi, maana yake ni mtu asiye na mapato ya kujikimu. Huyo ndio maskini, mtu asiye na mapato ya kujikimu. Lakini kwa tafsiri pana, maskini maana yake ni mtu muhitaji asiye na utoshelevu ndani yake mwenyewe. Mtu muhitaji ambaye hana utoshelevu ndani yake, hawezi kuyamudu maisha yake, hawezi kulipa bili zake. Nakumbuka Jumapili, hawezi kulipa bili zake. Fadhili, ukisikia watu wameguna wameelewa, wanakumbuka. Yesu ni kwamba wewe ukuwepo. Wameelewa. Mtu wa Mungu, najua naye Mr. Boniface anajiuliza, kwa hiyo hapo ni nini? Bili zake ni nini? Yeah. Mtu ambaye hawezi kulipa bili zake huyo ni maskini. Sasa hapo mimi nazungumzia tu maskini. Kuna nitakuja kudefine huko, kuna madaraja. Kuna ile fukara. Hiyo kwa Kiingereza inaitwa extreme poverty. Hiyo ni hatari zaidi. Maskini ni mtu ambaye anahitaji mtu mwingine aingilie kati kumsaidia. Huyo ndio maskini. Anahitaji intervention. Anahitaji mtu mwingine kutoka nje. Wale ambao nilikuwa nasema una 10,000 ya karibu, si mnakumbuka ni wewe? Wale una 10 hapo ya karibu. Naambia no, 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 zangu zote ziko mbali. Yaani situation yake anahitaji mtu mwingine aingilie kati. Anataka kuvaa weaving yeye bili alipe kaka Humphrey. Unataka chips wewe alipe Minister Baraka. Huo ni umaskini eti. Bwana Yesu natusaidie sana. Sasa kwenye Biblia hapa kwenye hii Mathayo 5:3, actually neno halisi linalotumika sio tu maskini, ni bega, ombaomba. Ombaomba. Heri ombaomba. Angalia neno la Mungu linasema heri maskini wa roho. Sinasema wa roho. Wa fedha. Heri maskini wa mali. Heri maskini wa vitu. Kwa hiyo kuna kitu kingine kinazungumziwa hapa. Sio vitu. Ni maskini wa roho. Mtu ambaye rohoni mwake ni bega. Anajua sijitoshelezi mwenyewe. Anajua sijiwezi mwenyewe. Anajua ninahitaji mtu mwingine aintervene. Na Biblia inasema huyo mtu ana heri, amebarikiwa. Mtu ambaye anaona yeye anajitosheleza mwenyewe, maana yake Yesu hawezi kuingilia kati. Mimi ni maskini wa roho. Mimi ni maskini wa roho, ndio maana nina heri, ila ni tajiri wa vitu. Kuna watu wananielewa. Biblia haijasema heri maskini wa vitu. Biblia haijasema heri maskini wa fedha. Imesema heri maskini wa roho, muhitaji wa roho, ombaomba wa kiroho, ambaye ndani yake anasema sina Mungu mwingine, ambaye akiomba anagundua bado sijaomba vizuri, anaomba tena, ambaye akisoma neno anasoma tena, ambaye anataka ibada tena na tena. This has nothing to do na fedha. Haihusiani na fedha. Kwa hiyo acha kupampa umaskini wa fedha kwa kutumia ile andiko. Acha kubembelezea umaskini. Yaani acha kuzoea umaskini au umaskini lala. Unaunywesha na maziwa, lala mtoto mzuri umaskini. Unausomea na andiko heri maskini wa roho. No. Hilo sio andiko la kubembelezea umaskini ulale. Kuna watu wananisikia?
Yes, sir.
So hii imekuwa adui ametumia sana hapa. Baada ya kuona kuna ujinga akaamua kuamplify uelewa huo ambao sio sahihi. Ni Biblia imesema heri maskini wa nini? Wa roho, sio wa vitu. Na sasa the only satisfaction, utoshelevu pekee wa maskini wa roho umetajwa hapa, unaitwa ufalme wa Mungu. Kwa hiyo kuna maskini wa roho vile vile ambao wanatafuta njia labda ya waganga, wanatafuta njia ya na hii na hii, hawatapata utoshelevu mpaka ufalme wa Mungu umewajia. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Tumeelewana vizuri. Andiko la pili, kuwatumikia mabwana wawili. Hiyo tumeshaondoa lile la kwanza. Kwenye orodha ya album za umaskini tumeondoa. Hicho kibao kimetoka. Kutumikia mabwana wawili. Mathayo 6:24. Hakuna mtu awezaye kutumikia mabwana wawili, kwa maana atamchukia huyu na kumpenda huyu, ama atashikamana na huyu na kumdharau huyu. Hamwezi kumtumikia Mungu na mali. Hamwezi kumtumikia Mungu na mali. Ni statement kutoka kwenye kinywa cha Yesu. Kama tu ile heri maskini wa roho. Ni statement ya kweli. Kama kuna upotoshaji basi ni sisi tu hatukuelewa sawa sawa. Kwa hiyo twende vizuri Twende kutafuta maana ya kuwatumikia mabwana wawili. Maana yake ni nini hasa? Sababu kuna mali hapo imetajwa. Na of course tafsiri nyingine ukiona hazungumzii tu mali, anasema you cannot serve God and mammon. Mammon ni roho ya fedha. Actually hata sio fedha yenyewe. Mammon, mammon. Sasa nataka tuangalie dhana ya ubwana, the concept of lordship. Ubwana ni umiliki, ni utawala, kuwa na mamlaka kuu na ya mwisho kwenye maisha ya mtu husika. Ili mtu au kitu kiqualify kuitwa bwana, lazima kiwe kimefika hapo mahali pa umiliki na utawala wa maisha ya mtu. Sasa huo utawala kiasi cha kuyaendesha maisha ya mtu, sio tu utawala, utawala mpaka unaanza kuendesha. Tunasikizana vizuri? Sasa kwenye dhana ya kibiblia ya ubwana, the concept of lordship in scriptures imegawanyika kwenye categories mbili, kwenye makundi mawili. A ni mtumwa wa lazima, yani mtumwa wa lazima nitazifafanua. Alafu mbili ni mtumwa wa hiari. Mtumwa wa lazima na mtumwa wa hiari. Kuna bwana mmoja ambaye ananunua watumwa au anakamata watumwa. Kipindi hicho cha nyuma ilikuwa watu wanakuwa watumwa wa watu. Sasa hiyo ni mtu anatumikishwa kinyume na utashi na hiari yake. Hataki, hakusudii, ila anatumikishwa. Na ndivyo ambavyo kuna mahali dhambi inafika inakuwa bwana. Kuna mahali shetani anafika anakuwa bwana. Kama Paulo anavyofanya lamentation kwenye kitabu cha Warumi, anasema ole wangu maskini mimi, jambo ninalolipenda silitendi, na jambo nisilolipenda ninalitenda. Ni nani atakayeniokoa na mwili? Anaonyesha kwamba kuna lordship, kuna utawala. So unafika mahali ambapo unapelekeshwa, unatumikishwa, unaendeshwa. Huo ni utumwa usio wa hiari. Sawa sawa, tunaelewana vizuri. Huo ni utumwa wa lazima. B nimesema mtumwa wa hiari, kwenye mabano lugha ya Kiingereza kama unatumia bond servant. Bond servant. Mara kadhaa utaiona hii dhana anaitumia Mtume Paulo. Kila mara, mara kadhaa alipokuwa akijitambulisha anasema Paulo mtumwa wa Bwana, mtumwa wa Yesu Kristo. Anaposema Paulo ni mtumwa wa Yesu Kristo, sio mtumwa wa kulazimishwa. Lugha anayotumia kwenye Biblia ya Kiingereza anasema a bond servant, mtumwa wa hiari. Sasa kwenye utaratibu wa utumwa, ukisoma kitabu cha Kutoka sura 21 mstari wa 5 hadi wa 6, kwenye utaratibu wa utumwa kuna miaka ambayo mtumwa alitakiwa kuachiliwa huru. Wewe nisikilize mimi, hakikisha unanisikiliza mimi. Mtumwa alitakiwa kuachiliwa huru. So kuna kwa mfano mwaka wa Jubilee. Tunakumbuka nilifundisha kuhusu Jubilee. Tunakumbuka? Yeah. Sasa mwaka wa Jubilee ni mwaka ambao kuna hali ya umahuru, wanaachiliwa huru. Sasa ukiachiliwa huru, wangapi wanapenda kuangalia movie? Kuna wapendwa wanasema napenda ila nikinyosha, wewe nyosha. Nyosha. Wewe Jack nyosha mikono miwili kabisa. Kuna movie moja najua wengi mtakuwa mjawahi kuiona. Inaitwa Roots. Roots, mizizi, Roots. Kuna figure moja anaitwa Kunta Kinte kule ndani, anazungumzia historia na nini. Nafikiri ni si namba 6 au namba ngapi huko, kama kizazi cha tatu. Wako kule nchini Marekani wamefungwa. Kuna kitu nataka kusema kuhusu kuwa bond servant. Wako wanatumikishwa kwenye shamba la bwana wao, wanatumikishwa, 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 maisha yanaendelea. Baadaye, baada ya zile treaties, zile mikataba ya uhuru kusainiwa na nini, kila bwana akatakiwa aachie watumwa wake. Sasa unajua wametokea Afrika Magharibi, wa Senegali wengi, wa Ghana, wakaachiwa, mko huru. Na ni kizazi cha tatu cha nne. Walivyoachiwa sasa tunaenda wapi?
Wakatoka tu, walifurahia kuwa huru. Wakaanza kwenda, wakaanza kwenda, wakaanza kwenda. Alafu wakagundua hakuna mahali tunaenda. Kwani tunaenda wapi? Sema tunaenda kwetu. Wewe ulizaliwa? Si ulizaliwa kwa yule bwana. Kwa huku tunakwenda ni wapi? Kwa baadaye jamii kubwa ya watumwa walirudi tena kwa bwana zao kwa sababu hawakuwa na mahali pa kwenda. Wakamwambia sasa tunaomba tuwe watumwa wako. Ndio hii anaisema kwenye 21 mstari wa 5 mpaka 6 Kutoka. Mtumwa ambaye anampenda bwana wake, hata akiachiwa huru anarudi anamwambia, mzee, mimi nakupenda, mimi naomba tu niwe mtumwa wako. Hii sasa sio kwa kulazimishwa, kwa hiari. Na tofauti kati ya mtumwa wa lazima na wa hiari, huyu mtumwa wa hiari alikuwa akishasema hivyo anachukuliwa, anaenda kuwekwa sikio lake kwenye mlango hivi, anawekewa alama. Anatembea na alama. Kila ukimwona unajua huyu ni mtumwa ila ni wa hiari. Ndio maana Paulo kwenye Wagalatia anasema tangu sasa mtu asinitaabishe, maana mwilini mwangu ninazibeba chapa, marks, alama za Kristo. Hiyo alama inaonyesha nini? Kila mkiniona mtumwa. Kila mkiona mtumwa. Mtumwa anatembea. Nimebeba hizo alama za utumwa. Tunasikizana vizuri? Tunaelewana vizuri? Tuendelee. Sio somo la utumwa ise. Nitaka uone hiyo concept ya lordship. Hamwezi kuwatumikia mabwana wawili, kwa lazima niguse hiyo. Tusogee mbele kidogo. Nimewahi kuwafundisha hapa, Bwana Yesu anataka ubwana kwa 100%. Yesu hashiriki ubwana. Na tulijifunza kwenye hekima, kama Yesu si Bwana wa yote, si Bwana kabisa. If Jesus is not the Lord of all, is not the Lord at all. Tunakumbuka hiyo. Kwa hiyo Yesu hawi Bwana kidogo, anataka kuwa Bwana 100%. Ndio dhana ya ubwana. Halafu tukisogea mbele kidogo, nataka kuonyesha fedha na mali ni bwana mbaya na ni mtumwa mzuri. Fedha na mali ni bwana mbaya na ni mtumwa mzuri. Hivyo basi, fedha na mali haifai, haipaswi kuwa bwana. Hata hivyo usiache, usiache, usiache. Inapaswa iwe mtumwa. Yaani wewe ndio uwe bwana. Kwa hiyo kupiga teke dhana ya fedha ya kwamba sitaki fedha kwa kuwa itanifanya itakuwa bwana wangu, ni kukataa vile vile ya kwamba fedha isiwe mtumwa wako, yaani usiwe bwana wake, which is wrong altogether. Sasa wengi kwa kuogopa fedha atakuwa bwana wao wakaipiga teke, wakasahau ya kwamba anapaswa kuwa mtumwa wao. Kwa hiyo hupaswi kuipiga teke, unapaswa kuibadilisha tu mahali pa kukaa. Hallelujah. Hallelujah. So kwa uelewa huo, ifanye fedha ikutumikie. Itumie fedha kumtumikia Bwana. Ifanye fedha au ifanye mali ikutumikie, ili uitumie kumtumikia Bwana. Mmeelewa watu wa Mungu? Nachosema ni kwamba fedha au mali vinapaswa kuwa vitendea kazi mikononi mwako wakati unaenda kumtumikia Bwana. Si mnajua wana wa Israeli wakati wanaenda kudai uhuru, Musa ametumwa akaombe uhuru kwa Farao. Mnajua Farao aliuliza, mtaenda na nani? Hasa tutaenda na watoto wetu, vijana wetu, binti zetu, ng'ombe, kondoo na kwato. Hatuachi kitu. Anasema maana hatujui kitu gani kitakachohitajika kule kumtumikia Bwana. Tunasikizana vizuri? Kwa hiyo Bwana anaweza akahitaji ng'ombe, Bwana anaweza akahitaji fedha, anaweza akahitaji dhahabu, anaweza akahitaji vitu. Na hivyo ni vizuri sana kwenye kumtumikia Bwana.
Mnanisikia watu wa Mungu? Ni vizuri sana kwenye kumtumikia Bwana. Kwa hiyo basi usivikatae kwa sababu unaogopa vitakufanya mtumwa. Vikubali kwa kuwa utavifanya watumwa.
Okay.
Kwa swala sio fedha, swala ni moyo wako.
Okay.
Haleluya. Tumeelewa vizuri hapo. Sasa nini maana Yesu anaposema hamwezi kutumikia fedha na mali? Najua tunafahamu kumtumikia Mungu, hatuwezi kumtumikia Mungu na mali. Najua kumtumikia Mungu tunajua. Kutumikia mali ni nini? Ni kuwa radhi kufanya jambo lolote kwa namna yoyote ile ili upate fedha. Hapo imekuwa Bwana. Kuwa radhi, kuwa tayari kufanya jambo lolote kwa namna yoyote ili upate fedha. Yaani kwa mfano mambo yasiyo ya kimaadili, unethical. Sio dhambi, lakini sio kimaadili. Mambo ambayo sio ya kimaadili. Kuna watu wanafanya mambo ambayo sio ya kimaadili ili apate fedha. Na mojawapo ya dhana ambazo zimeficha hiyo kitu, utasikia siku hizi huku duniani wanasema tafuta hela. Tafuta hela. Kuna uongo umejificha kule ndani. Yaani anakuambia all these are possible, tafuta hela. Sio sawa sawa. Mtu anafika mahali yuko tayari kufanya jambo lolote, hata kama ni unethical, hata kama ni dhambi, hata kama ni kutweza utu. Yaani utaona kuna hasa wanaume wakubwa wakubwa watapata viela, anaanza kuchukua mabinti, anachukua binti huyu, anachukua binti huyu, anachukua binti huyu, anatembea naye, anafanya hivi, anafanya hivi, na kuna issues zingine ziko hadi kwenye vyombo vya habari. Mnafahamu? Tunafahamu? Yeah. Manipulation. Kwa nini? Eti kwa sababu una gari. Sasa ukigeuza the other way, utagundua sio sawa sawa kutafuta fedha mahali ambapo unatweza utu wako. Eti nini? Kutafuta hela. Pastor alifundisha utajiri bwana. Pastor wetu alifundisha utajiri bwana. Tumletee shuhuda za utajiri. No, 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 no. Wewe ni mtumishi wa fedha. Na tumesema fedha ni mtumwa mzuri ila ni bwana mbaya.
Okay.
Ni bwana mbaya. Kuna wakati ilibidi wachungaji waanze kukagua shuhuda. Baada ya kuwa wanahubiri, wanahubiri, wanahubiri kanisa fulani sitalitaja. Wanahubiri ni hapa hapa Tanzania, wanahubiri, wanahubiri. Mabinti wakaanza kutokeza na shuhuda. Namshukuru Bwana. Si nini nini. Mhudumu wa yatima. Divine helper, destiny helper amekuja. Nimekuta tukaweka milioni 7. Destiny helper. Destiny helper mara kanizawadia vacation. Destiny helper. Walivyokuja kwanza kuchunguza ni sugar daddy. Nisikilize binti zangu.
Okay.
That's not biblical. Huo sio utajiri. Huo ni uhuni. Nimesemaje? Sema kama nilivyosema. Huo ni nini? Sema kama mchungaji. Ni uhuni. Don't do that. Usifanye hivyo. Usitweze utu wako in the name of na nguvu ya kupata utajiri. Hiyo sio nguvu ya kupata utajiri. Hiyo ni nguvu ya uhuni. Hapa kuja na shuhuda. Shalom. Shalom. Namshukuru Bwana, nikajikuta tu nimeingiziwa milioni 7. Wewe unatumikia fedha. Sasa Yesu anakataa hiyo. Kwa sababu ukifika hapo, nisikilize mpendwa, you can even kill. Unaweza ukauza utu wako. Amuoni watu wanauza utu wao. Msikie watu wasema, naweza nikauza figo mimi. Nitoke kwenye hapa, nakwambia tumesota mno. Natafuta soko la figo tu mimi sasa. Sasa hivyo ni kutweza utu. Lakini vile vile wewe mwenye fedha ambaye una manipulate ambao hawana fedha ili uwape fedha. Hivyo ni kutweza utu. Sio sawa sawa. Sasa hicho ndio Yesu anakataa. Ukifika hapo uko so desperate.
Unataka sana vitu, unataka sana matokeo. Sasa hivyo ndio unaanza kutumikia fedha. Hiyo ndio Yesu amekataa. Lakini Yesu hajakataa ya kwamba uwe nayo na uitumie. Sababu yeye mwenyewe wakati anaongea hivyo kuna wamama wanamtumikia kwa fedha zao. Tunasikizana vizuri. Tumeelewana hilo andiko. Yeah. Kwa hiyo huwezi kuwatumikia mabwana wawili. Huwezi kumtumikia Mungu na mali. Kwa uelewa huo. Sawa sawa? Wow. Twende andiko jingine. Tajiri na maskini Lazaro. Sababu hiyo ndio mitaa ya watu ambao wanakataa utajiri. Ndio hiyo hiyo tu mitaa. Yote nitaigusa yote, hakuna andiko nitaacha. Yote selected scriptures. Tajiri na maskini Lazaro. Luka sura ya 16 mstari wa 19 hadi mstari wa 20. Akasema palikuwa na mtu mmoja tajiri. Sema tajiri. Sema tajiri. Aliyevaa nguo za rangi ya zambarau na kitani safi. Geukia jirani yako. Alafu angalia kama kuna mtu amevaa linen. Angalia kama kuna mtu amevaa linen. Achana kwanza na fine. Hata linen tu ya kawaida. So fine linen tena hiyo ni qualification yenyewe. So yani ukishampata mwenye linen tuulize hiyo ni fine linen. Eh? Kwanza linen yenyewe hatujui ni nini. Okay, Kiswahili ni kitani. Kuna nguo fulani wadada mtakuwa mnafahamu linen. Kuna nguo fulani hasa kwa sisi wanaume ambazo ukinyosha baada ya muda ni kama imejikunja. Nikisema hivyo unaelewa? Zinaitwa linen. Sasa ile ya kwamba unaona hapa sasa hivi hamna mtu amevaa. Hiyo sio nguo wanavaga watu wa nani. Hiyo ni nguo alikuwa anavaa matajiri. Fine linen. Na ukiangalia kwenye Biblia hizi materials zinasema ndio zilitumika kutengeneza nguo za makuhani. Fine linen, kitani safi. Alafu zambarau. Zambarau haikuwa ya export. Kuna mama anaitwa Lydia, alikuwa anauza zambarau. Zambarau ni material ya kufanyia dyeing. Dyeing ni kama kutengeneza batiki, kugeuza rangi za vitu. Sasa mtaalamu alikuwa anaitwa kiwanda, anaitwa Lydia. Huyu ndo alisikia injili, akamwambia po, karibu njoo uhubirie nyumbani kwangu. Sasa uwe na nyumba. Hallelujah. So huyu tajiri alikuwa anavaa hivyo. Na kula siku zote. Alikuwa afungi lakini alikuwa akosi mlo. That's the message. Siku zote kwa anasa. Mstari wa 20, na maskini mmoja jina lake Lazaro huwekwa mlangoni pake, ana vidonda vingi sana. Kuna maelezo yanafuata kwamba sina, na tunajua story baada ya kufa. I love it. Alipokufa Biblia inasema tajiri alipokufa akazikwa, ndio Biblia inasema. Alafu Lazaro alipokufa akachukuliwa kifuani kwa Ibrahim. Yaani tajiri alipokufa activity zaidi inaelezewa ni ya huku duniani. Lazaro alipokufa activity inaelezewa zaidi ni ya ng'ambo ya pili. Mnanielewa tu? Sasa wengi kwenye kuhubiri wanasema kilichompeleka, kwa sababu mwisho wa siku hao huyu alienda kwenye moto, Lazaro alienda akachill kifuani kwa Ibrahim. So maelezo ni kwamba utajiri ulimpeleka motoni. Tunataka tu scrutinize ile andiko. Ni kweli? Sasa twende tuangalie. Tuangalie. Tuzoom kwenye Biblia zetu. Akasema palikuwa na mtu mmoja tajiri aliyevaa nguo ya rangi ya zambarau na kitani safi na kula siku zote kwa anasa. Hapo ndio kuna mkazo. Kwa anasa, attitude aliyokuwa nayo, approach aliyokuwa nayo, hali ya moyo aliyokuwa nayo wakati anakula. Angalia, alikuwa anavaa na anakula kwa hali fulani ya moyo. Sawa. Unaweza ukavaa kitani safi na zambarau na kula kila siku kwa kumtukuza Mungu. Si Yesu anasema? Ni Paulo anaeleza.
Mlapo, mnywapo, fanyeni kwa utukufu wa Mungu. Kwa hiyo unaweza ukavaa kitani safi na zambarau kwa utukufu wa Mungu. Nitavaa nguo nzuri sana kwa utukufu wa Bwana. Nitaendesha magari mazuri sana kwa utukufu wa Bwana. Nitakuwa na mashamba na viwanja kwa utukufu wa Bwana. Naamini kuna wenzangu ambao watampa Mungu utukufu kwa mali, kwa jina la Yesu. Hiyo ndio state ya moyo wakati unafanya. Unafanya kwa nini? Sasa twende tu underline neno anasa. Maana yake ni nini? Anafanya vitu kwa anasa. Sasa mnajua kichwani wengine kwa anasa, yaani mnaona kama vile alikuwa anakunywa hadi anajimwagia. Anasa sio kujimwagia. Anasa ni hali ya moyo ndio inaweza ikapelekea kujimwagia. Kwa sababu unaweza usijimwagie leo unakula kwa anasa. Na unaweza ukala mishikaki kwa anasa. Sababu wengine mmejua anasa ni amejaza ni shawarma. Si mkaona watu wanapakua vingi wanasema, unapakua kwa anasa mtumishi. Sema tu anakulaga kingi. Ila yani mtumishi anakula kingi kwa utukufu wa Bwana. Lazima utofautishe. Anasa ni hali ya moyo, ndio tunaenda kuiangalia. So maana ya anasa ni kufanya mambo kama vile wewe ndio chanzo chako mwenyewe. You are your own creator. Nakula. Anasa ni kusema huna mamlaka ya juu ambayo unawajibika kwayo. Yaani mimi ndio chanzo changu mwenyewe. Mimi ndio Mungu wangu mwenyewe. Sina ambaye atanihoji. Anasa ni sawa sana kusema hivi. Hakuna wa kunifanya lolote. Sijali chochote. Anasa ni kusema hakuna Mungu. Hakuna Mungu. Mnakumbuka niliwafundisha Alhamis. Theolojia yako inaamua olojia zingine. Theolojia yako inaamua anthropolojia yako. Theolojia yako inaamua biolojia yako. Yaani vile unavyomjua Mungu inaamua sana. Mnanisikia tu Mungu? Na waangalia vizuri, kuna neno nataka kusema. Nataka kuangalia kama niko salama. Sawa, kuna watu wazima wote. Tatumia lugha anayoitumia Paulo. Na ninachotaka kusema ni Warumi sura ya kwanza. Anasema watu wamewakiana tamaa, wakageuza matumizi ya miili yao.
Okay.
Wanaume wakawakia tamaa wanaume wenzao. Wanawake wakaanza kuwakiana tamaa wanawake wenzao. Unajua ni kwa nini? Na Biblia inasema, Paulo anasema walimjua Mungu lakini hawakumpa utukufu. Alafu Biblia inasema Mungu akawaacha wafuate akili zao zisizofaa. Kama ukuwepo jumuiya ndio nikusaidia. Bwana Yesu atusaidie sana. So, namna gani unatumia mwili wako inatuambia theolojia yako. Uelewa wako kuhusu Mungu unaamua hata utumieje mwili wako. Sio kwa sababu sheria ya Tanzania imekataza. Theolojia yangu, kuna namna namjua Mungu. Olojia, biolojia yangu itaenda kwa sababu ya theolojia yangu. Na olojia zingine sasa, anthropolojia. Naweka olojia zingine unazozijua. Saikolojia yako. Sasa kama kuna study of eating, misosiolojia, yani masomo ya misosi, inaamuliwa sana na unamjuaje Mungu. Angalia unavyokula, inaamuliwa sana unamjuaje Mungu. Na wakati chakula kimetengwa mahali fulani, mpendwa akaomba sasa, mtumishi umeomba kama Pentekoste wa miaka ya 90, kwanza akaanza kukemea kama kuna vya kufisha, kuna sumu na neutralize. Biblia.
Inasema tukipokea kwa shukurani, si ndio?
Mm.
Theolojia.
Okay.
Theolojia inaamua hata uleje. Tunaelewa na watu wa Mungu. Yeah. Sasa point yangu, maana ya anasa ni inatuelezea theolojia yake huyu mtu. Anakula kama vile hakuna Mungu.
Okay.
Unaweza ukala ile kula kwako kunaonyesha kuna Mungu. Alafu kuna namna unakula inaonyesha hakuna Mungu. Angalia namna gani una handle chakula inaonyesha unafahamu nini kuhusu Mungu.
Mm.
Nakumbuka kule kwenye kila mara natolea mfano kwenye kambi ya wanandoa, nikamwambia no, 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 no. Kuna namna we handle hata empty bottles. Hawezi kunywa maji ukabakiza kidogo halafu ukaacha ukaenda kuchukua mengine kwa vile. No, tunaweza hata tukanunua hata carton tukajaza ili kanisa. Lakini ile ya kwamba eti tuna maji mengi haisemi tuje tuache tu. Yesu alisema gather the fragments, okoteni vipande. Mungu wetu ni Mungu ambaye, nisikilize, the ghost, the spirit is in the details. Roho iko katika taarifa za kina, the details, mambo madogo madogo ndio kuna ghost kule ndani. Hapa sasa hivi nikiwaambia tufungue tuanze kusoma maelekezo ya Nuhu jinsi ya kujenga safina, ni wachache tutasoma mistari mitano huku tuna comprehend. Mnaelewa? Sijui dhiraa 200, sijui na mti fulani fulani na mti fulani fulani, urefu ujazo fulani. Sasa yale maelekezo Nuhu angesema ai, situchukue mti wowote, mpapai hauwezi. Sawa, jenga itakamilika, mvua inanyesha, sio ya siku moja. Kwa hiyo Mungu alipokuwa anatoa details, sijui ufunike lami, hiyo ilikuwa inamaanisha iweze kukaa. Ilikuwa ni siku ngapi zile? 40 days. 40 days 40 nights, si ndio? 40 days ambao kibiblia inasema 40 days 40 nights. Eh? Juu ya mvua. Sasa umeweka zako mipapai. Kwa Mungu akielekeza weka lami, weka. Weka mta, weka. Anajua inamaanisha nini. The ghost is in the details. Sasa namna gani una handle chakula inaonyesha theolojia yako. Huyu mtu alikuwa anakula kama vile hakuna Mungu. Hali kwa utukufu wa Mungu. Hali kwa kutambua kinatokana na Mungu. See, unapo approach chakula, approach kwa kutambua ni Mungu atupae. Nisikilize, sio kwa vile eti una hela. Sio kwa vile una milioni 5 ndio unaweza ukaenda ukakaa restaurant ukala.
Mm.
Mungu vile vile ndio anakupa nguvu ya kula.
Okay.
Sio tu anakupa chakula, anakupa nguvu ya kula. Na unaweza ukawa na nguvu ya kula ila hauna hamu ya kula. Mungu ndio anayekupa hamu ya kula. Unaweza ukawa na nguvu na chakula na hamu, lakini hauna muda wa kula.
Okay.
Mungu ndiye anayetupa hata muda wa kula.
Okay.
Na kuna watu wana muda, yani ukisema hata wapangie hivi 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 chakula, watakula. Ila hawana sasa hicho cha kupanga wakile. Ila muda wa kula, ambia subiri mpaka jioni wewe tupangie misosi. Ila sasa hivyo vyakula ndio hawana vya kupanga hivi. Yaani hata waambie panga karanga moja moja ndio hawawezi kula. Kwa hiyo at some point kwenye equation yako ya kula Mungu yupo. Kwa hiyo kula ukiwa unajua ni Mungu anipae hamu, ni Mungu anipae nguvu, ni Mungu anipae chakula, ni Mungu anipae vile vile hata kujua ladha ya chakula. Unaweza ukala na usijue ladha.
Okay.
Sasa huyu ndugu alikuwa anakula kama vile yeye ndio anajipa ladha, yeye ndio anajipa chakula, yeye ndio anajipa hamu, yeye ndio anajipa nguvu, yeye ndio anajipa kila kitu. Hiyo ndio inaitwa kula kwa anasa. Mungu akuweke mbali na aina hiyo kwa jina la Yesu. Hivyo hivyo kuvaa kwa anasa. Hivyo hivyo kuendesha gari kwa anasa. Hivyo hivyo kulima kwa anasa. Sasa utaiongeza. Kufanya kama vile wewe ndio chanzo chako mwenyewe.
Okay.
Sasa huyu ndugu ndio ilikuwa shida yake. Utajiri haikuwa dhambi.
Mm.
Tatizo liko kwa anasa.
Okay.
Kwa hiyo hata maskini akila kwa anasa na hii imekula kwake.
Okay.
Hicho ni kipengele cha tajiri. Mmeona? Sasa turudi.
Mm.
Nini kilimpeleka Lazaro kifuani kwa Ibrahim? Lazaro kwenye Mifano yote kwenye Biblia Yesu akifundisha, mifano yote kafanye study. Mimi mwanafunzi wa Biblia, kafanye study. Yesu hakuwa anataja majina ya watu. Visa vyote alivyosimulia Yesu hajawahi kutaja jina la mtu. Mtu mmoja, palitokea mtu mmoja, kulikuwa na baba mmoja,
Matajiri.
tajiri mmoja. Hivyo yani anataja. Kwa mfano kile kisa cha mwana mpotevu, huoni jina. Baba mmoja alikuwa na watoto wawili. Sijui mama mmoja alipoteza sijui senti. Sijui mfugaji mmoja alipoteza kondoo mmoja. Anaelezea hivyo, huwa anaelezea kwa kutaja, hataji majina. Visa vyote kasoro kisa kimoja kwenye Biblia kinamtaja Lazaro.
Okay.
So kwa mwanafunzi wa Biblia, ile ya kwamba Yesu ametaja jina inavuta umakini wetu. But why sir?
Okay.
Kwa nini utaje jina? Kwamba unataka tumtafute au unataka tumuongezee Pastor John mtoto wake wa pili? Si ndio mtoto wa kwanza nani? Prokoro. Wa pili Lazaro. Kwa nini Yesu aweke jina? Anataka tuongeze majina ya watoto. Mtoto wako anaitwa tajiri Lazaro. Au bourgeoisie Lazaro. So inavuta umakini wetu kama wanafunzi wa Biblia. Why? Kwa nini Lazaro? Sasa Biblia Agano Jipya imeandikwa kwa lugha ya Kiyunani, kwa Kiingereza sema Kigiriki, Greek. Sawa. Jina Lazaro kwenye Kigiriki Kiyunani Lazarus. Hivyo hivyo Lazaro, ongeza tu S. Lazarus. Ambayo imechukuliwa au imetafsiriwa, imetoholewa kutoka kwenye lugha ya Kiebrania. Sasa kwa Kiebrania Lazaro ni Elazar au Elieza. Hiyo ndio mnaijua. Elieza. Sasa El ni Mungu.
Okay.
El ni Mungu. Azar ni msaada. Kwa hiyo Eleza ama inaweza kumaanisha Mungu amesaidia au Mungu ni msaada. Kwa hiyo Lazaro maana yake ni Mungu msaada. So Yesu alichokuwa anasema, alikuwa anasema hivi, kulikuwa kuna tajiri mmoja ambaye yeye ndio msaada wake, na kulikuwa kuna maskini ambaye Mungu ndiye msaada wake.
Okay.
Ndicho kilichompeleka Lazaro kifuani kwa Ibrahimu. Sio umaskini, ni Mungu ndiye msaada wangu. Ndicho kilichompeleka kwenye kifua cha Ibrahimu.
Okay.
Mnanisikiza watu wa Mungu?
Yes, sir.
Kwa hiyo hata tajiri angeweza kuwa tajiri Lazaro. Kwa hiyo Lazaro hapa actually sio jina, ni hali ya moyo.
Okay.
Kwa sababu huku ni tajiri, huku ni maskini, huku ni anasa, huku ni Lazaro. Kuna watu wanapenda kuja kanisani, si ndio? Wanapokea hekima. Comparatively ni hivyo. Yaani utajiri wako unaulinganisha na maskini huko. Anasa unalinganisha na Lazaro. Kwa hiyo Lazaro, maana huyu maskini alikuwa anasema Mungu ni msaada wangu. Mungu amenisaidia. Sasa hicho hali ya kuweka tumaini lake kwa Bwana, kuweka moyo wake kwa Bwana, ndicho kilichompeleka kifuani kwa Ibrahim, sio umaskini. Kwa hiyo forget it ya kwamba umaskini utakupeleka kifuani kwa Ibrahim. Forget it. Ni hali ya moyo. Sasa whether unataka kuwa maskini Lazaro, sawa, lakini vile vile unaweza ukawa tajiri Lazaro. Na mimi nimechagua, mimi niko huku, mimi ni tajiri Lazaro. Mimi nimechagua kuwa tajiri Lazaro. Bwana Yesu na atukuzwe. Haleluya. Hali ya moyo. Kwa hiyo acha kujificha kwenye hicho kichaka.
Hata tajiri alichomwa moto. Wewe alichomwa moto kwa sababu ya anasa, sio kwa sababu ya utajiri. Maskini tutakaa kifuani kwa Ibrahimu. Kigezo sio umaskini. Kigezo ni Lazaro. Wewe ni Lazaro. Lazaro Ansila. Baba Lazaro. Hallelujah. Tumeelewana vizuri? Kwa achana na hiyo mambo unatetea umaskini. Huko nani tena proposal sign. Ngoja tuangalie andiko jingine. Tuangalie maombi ya Aguri. Unamjua Aguri bin Yake? Yuko kwenye nani? Mithali 30. Yeye sasa alimchanganya. Yaani umaskini hautaki, utajiri na yeye hautaki. Yaani he was confused. Akaomba pale in between. Sasa you are either rich or poor and nothing in between. Mimi ndivyo nimefanya resolution. I'm either rich or poor. Nothing in between. And I choose, I hate poverty. Mimi hata ukija ukanusa vidole vyangu, utagundua ninachukia umaskini. Yeah, ninauchukia. Umaskini? Mimi ninauchukia isa. Umaskini unaua watu wengi kule. Ni kwa sababu tu hakuna mtu amejenga hospitali kule. Umaskini. Kuna wamama wanatakiwa wapelekwe hospitalini kujifungua, lakini barabara haziko tu sawa. Hamna pepo. Hamna pepo. Ni barabara mbovu. Alafu niambie eti tusitake utajiri. We. Mimi ni Lazaro. Mimi ni tajiri Lazaro. Sura ya 30 Mithali. Mstari wa 8 mpaka mstari wa 9. Huyu mwamba kuna ombi aliomba la moto sana. Sasa lazima tuliendee vizuri. Anaombaje? Labda tuanzie mstari wa 7. Ndio anaanza kujengea hoja.
Mambo haya mawili nimekuomba.
Mroso, nikishuka hapa ni Bwana asifiwe. Si uta adjust maneno. Maana wamenifungia huku juu.
Mambo haya mawili nimekuomba, usininyime matatu kabla sijafa.
Usininyime matatu kabisa. Haya, sawa, tuanze sasa.
Uniondolee ubatili na uongo.
Ombi lake la kwanza, uniondolee ubatili na uongo. Of course, ili ombi ni valid, anasema niondolee uongo, uongo as opposed kweli, ambao kweli ni neno la Mungu. Kwa hiyo usiruhusu nikae kwenye hali ya kutomjua Mungu.
Okay.
Alafu ombi jingine,
Usinipe maskini,
wala utajiri. Yaani ni nini hapo sasa unaomba? Yaani in between hapo. Hicho ni nini?
unilishe chakula kilicho kadiri yangu,
Kilicho kadiri yangu. Sawa. Nisije nikashiba nikakukana.
nisije nikashiba nikakukana, nikasema, Bwana ni nani?
Nikasema Bwana ni nani?
Wala nisiwe maskini sana nikaiba.
Sana nikaiba. Nitakulitaja bure jina la Mungu wangu. Huyo anaitwa Aguri. Hem, tuangalie profile yake kwanza. Aguri. Tuangalie mstari wa kwanza. Ana wasifu wake fulani huwa nikiuangalia sasa, this man.
Good.
Maneno ya Aguri bin Yake. Kama hujui bin ni sama kama kwa Wamasai ole. Sawa, hiyo ndio bin Kiebrania. Sawa, au Wasukuma wanasema mwana. Sawa, Aguri bin Yake. Kwa Aguri mwana wa Yake. Mausia mtu huyu alimwambia Ithieli na Ithieli na Ukali, au alikuwa ni watoto wake Ithieli na Ukali. Hakika nimekuwa kama mnyama. Ndio anaelezea wasifu wake. Of course this guy is very tricky. Yaani anajishusha sana, hapo anakuja kuelezea hekima ya juu sana. Sababu kuna ile hekima wale wadudu wale. Ni yeye aliitoa.
Okay.
Aguri. Very wise. Very wise. Anasema mimi nimekuwa kama mnyama. Alafu baadaye tena anakuja kuwapa usia. Wala si mtu. Alafu angalia. Wala sina ufahamu wa mwanadamu.
Mstari unaofuata. Wala sikujifunza hekima, wala sina maarifa ya kumjua Mtakatifu.
Sina maarifa ya kumjua Mtakatifu.
Sasa huyu ndio mtu ambaye anatoa wasifu wake afu baadaye anakuja kutoa hekima za kufuata. Sasa moja ya ombi anaomba, nimemuomba Mungu kabla sijafa niwe na bucket list. Nimetiki kwenye bucket list. Bucket list, Bwana asifiwe. Bucket list ina vitu vitatu. Anasema moja, nimjue Mungu. Yaani sikae kwenye state ya uongo, nimjue yani ile kiukweli kweli. Mbili, nisiwe maskini. Tatu, nisiwe tajiri. Hao ndio maombi yake. Mambo matatu anataka yatimize. Na anaelezea kwa nini hataki kuwa tajiri. Anasema nisije nikala nikashiba. Hii tunaijua.
Okay, anasa.
Mmegundua? Hii ni theme iko throughout the Bible. Watu wakishiba wana tendency ya kumsahau Mungu. So that's the wisdom. Sasa akasema kabisa, mimi moyo wangu mimi naujua. Mimi kusahau niko vizuri sana. So Mungu, yani wewe unanipa chakula daily bread. Give us this day our daily bread. Ukinipa cha siku tatu, mimi kichwa kibovu na kusahau. Mimi na akili ya mnyama. Mimi sio mtu. Anajua kiwango chake cha akili. Sasa ningekuwa mimi cha kushughulikia sio mali. Sababu tatizo sio mali, tatizo ni moyo wako. Kwa kumbe moyo ukikaa sawa, mali haina shida. Unajua, anajua mimi ni kichwa kibovu, nikila nikishiba. Mimi nasema kwani Mungu ni nani? Mimi naweza nikauliza. Bwana ni nani kwani?
Huyu nani huyu? Afanyeje?
Si unaona tajiri alikula kwa anasa, unaona inaanza kutai hii thing. Kula kwa anasa ni Mungu ni nani kwani? Hebu tuombe. Tuombe nini yani? Si chakula kimeshakuja, tunaomba nini?
Kule bwana.
Tumemaliza kula, tumshukuru Mungu. Tunashukuru nini? Kwani kuna mtu ametulipia sisi?
Okay.
Anasema sasa mimi najijua. Yaani Mungu ananipa 5,000 tu. Tano tu, yani hela ya lunch Mungu anipe. Ikifika tena jioni anipe ya dinner. Mimi najijua. Mimi nikikaa na 20. Mimi namkufuru Mungu. Mungu ni nani? Aguri anajua. Sasa mimi kwa kweli Mungu naomba yani unijalie. Nipate tu chakula cha kunitosha.
Kadiri yangu.
Lakini usisahau kwenye shule ya utajiri tulisema huu utajiri ni kwa ajili ya agano, kwa ajili ya kufadhili injili. Sasa ukiwa na chakula cha kukutosha wewe na askari anakula wapi? Askari anaendaje vitani wakati una 5,000 tu, kwa sababu una kichwa kibovu? Kwa lazima unapoomba mwambie Mungu, naomba chakula cha kunitosha, na usisahau mtu mwenye haki waachie watoto wake nyumba. Wewe unaombaje? Mungu, yani mimi naomba chumba na sebule tu. Yaani kama mimi na mama mchungaji tunatoka sebuleni tunarudi chumbani, maisha ambayo tumeyapatia. Na Josh, na Karis, na Victor, na Priscilla, na Ajai,
Okay.
na watoto wao. Wewe unaomba tu, yaani mimi kichwa kibovu ya kula tu. Kwenye hili kanisa hakuna vichwa vibovu kwa jina la Yesu. Nimesema hapa sichungi vichwa vibovu kwa jina la Yesu. Nakuwa na akili nzuri, hela zikija zikuzuzui. Na mimi nitawakumbusha, we, mimi si nikufundisha masomo. Unaanza kupepea pepea hivi umepata ile hela za kubadilisha mboga, naambia tuliza moyo wewe. Badilisha mboga mambo ya kawaida tu haya. Sasa, friji imejaa hivi unafungua imejaa. Mambo madogo. Ndio ile tulifundishaga kuomba tupate Baba bariki chakula tule tupate nguvu za kukutumikia vyema. Kwa tunakula ili tutumike. Basi. Kwa hiyo chakula kisikuzuzue. Gari lenyewe aliringi, linaenda limewekewa mafuta aliringi. Nimewekewa ya 70. Gari, mbona magari yana ustaarabu? Haya ringi. Unaliwekea laki, unaliambia sasa hivi twende sehemu fulani. Linaenda tu aliringi. Ngoja kwanza tulale kidogo, tupunge upepo no. Chakula ni kama kukurefuel, kukupa tu nguvu. Kama tu gari limewekewa mafuta. Mbona mbwembwe za nyingi sana? Umekula sijui kuku, umeweza kubadilisha kuku, kesho yake unaweza ukala samaki, kesho yake unaweza Unaweza ukaweka pale draft pale kwako. Basi unajiona ni gari tu limewekewa mafuta linajiona. Mtu wa Mungu. Mtu wa Mungu. Acha hiyo kichwa mbovu. Na hapa hawapo kwa jina la Yesu. So Aguri bini yake anaonyesha kuna extremes mbili, kuna two extremes. Yaani pande mbili zinazokinzana.
Okay.
Upande mmoja ni upande wa utajiri, upande mwingine ni upande wa umaskini. Na Aguri bini yake hataki extremes zote. Yaani yoyote hataki. Hataki utajiri na vile vile hataki umaskini. He's very smart.
Okay.
Kwa sababu vile vile ungesema Mungu usinipe utajiri, Mungu asema okay good. Anakuchukua na kuweka kwenye hii category. Sasa Mungu usiniweke na hiyo. Na hizo extremes zote Aguri anatufunulia zina uelekeo wa kumkosea Mungu zote. So usidhani ya kwamba ukiwa maskini utampendeza Bwana. Never. Kwa hiyo chagua tu majaribu ya kukutia wapi. Sababu anyway majaribu yatakukuta. Biblia inasema iliyo kawaida ya wanadamu, whether you are poor or rich, utakutana na majaribu.
Majaribu.
Kwa hiyo unachagua, unakutana na majaribu ukiwa kwenye kiyoyozi au unakutana na majaribu.
Okay.
Choose your problem.
No problem.
Chagua mahali pa kutatulia matatizo.
Okay.
So anaonyesha utajiri una potential ya kumsahau Mungu. Umasikini una potential ya kumkufuru Mungu. Kwa sababu anasema nisije nikataja jina bure. Hilo neno kwenye lugha ya Kiingereza anasema, anazungumzia profanity, kukufuru, kutamka vibaya, kusema vibaya, kutusi. Ndio neno sahihi, kutusi. Haonyeshi, na angalia hizi extremes, haonyeshi ya kwamba tatizo la huku linaweza likatendwa na extreme ya huku. Umaskini hauwezi kumsahau Mungu. Amnaga maskini. Ndio maana wanasema maskini wa Mungu.
Maskini ya Mungu.
Yaani umaskini na kumsahau Mungu haviendagi. Yaani maskini anamkumbuka Mungu. Si ndio maana Lazaro sasa. Sasa ni maskini, inabidi sasa uwe Lazaro. Yaani Mungu ni tumaini langu. Huwezi kuwa maskini au umemsahau Mungu. Haiwezekani, sababu huna msaada. Inabidi sasa Mungu awe msaada wako. Utafanyaje sasa? Kwa hiyo uwezo wa kumsahau Mungu ni wa matajiri. Halafu uwezo wa kumtukana Mungu ni wa maskini. Kwa mimi sipendi kumtukana Mungu. Ili tatizo la kumtukana Mungu ni vibaya sana. Ngoja nije huko kwenye matajiri. Huko sasa ngoja ile potential ya kumsahau nitaitibu. Haleluya. Matajiri Bwana asifiwe. Matajiri Bwana asifiwe.
Amen.
So you choose the extreme. Chagua extreme unayoipenda. Lakini najua watu wa nyumba hii wamechagua extreme ya utajiri katika jina la Yesu. Haleluya. Sasa najua wengi wanatumia huu mstari kutambulisha umaskini. Si unaona? Haya ni maombi. Mungu anijalie nisipate kingi, nisipate kitu. Yaani anipe tu ya kunitosha. No. Kumbuka Aguri anajiongelea as an individual. Lakini ukianza kuwaza na watoto wako, ukianza kuwaza na wajukuu wako, ukianza kuwaza na kazi ya Injili, ukianza kuwaza na kufanya imara agano, huwezi kuomba hilo ombi. Kwa hiyo ni jambo moja nimemwomba Bwana, anipe utajiri, anipe kula na kushiba, alafu aniambie tu Kumbukumbu 8:18, bali utamkumbuka Bwana Mungu wako. Mimi naelewa, kwani mimi ni kichwa kibovu? Akiniambia hivyo naelewa. Wewe ukijiangalia una kichwa kibovu kwani?
Hapana.
Akikwambia utamkumbuka Bwana Mungu wako, utasahau?
Hapana.
Sasa mimi naelewa. Haleluya. Haleluya. Labda tumalize na yako maandiko kadhaa na muda wangu umesogea. Ngamia kupenya kwenye tundu la sindano. Alafu labda tutamaliza na Fedha ni shina la maovu yote au shina la mabaya yote, kupenda fedha. So Mathayo sura ya 19 mstari wa 23 mpaka 26. Of course context ya andiko, kuna bwana mdogo mmoja amemfuata Yesu, kwenye Biblia ya Kiingereza inaitwa Rich Young Ruler. Bwana mdogo mmoja ni ana hela, alafu ni kijana. So kamfuata Yesu, alitaka validation. Hakuwa ameenda kwa lengo la kweli ajifunze. Alikuwa anataka yani Yesu pale ampaishe. Vipi? Mwalimu mwema. Yesu akajua ananipanga. Dogo ameanza kunipanga, akamwambia, mbona unaniita mwalimu mwema? Kozi akaenda akamwambia hakuna mwema ila Mungu. That is to say, bwana mdogo umejua mimi ni Mungu. Kwa Yesu akapandia kwenye statement yake kwenda juu.
Okay.
Yeye amekuja, yani dogo amekuja ampandie Yesu aende juu. Kwa sababu Yesu anasema, ah, safi. Ah, kumbe unajua sana mimi ni mwema. Watu wanasema, yule jamaa kumbe anajua haya mambo. Yesu amemkubali. Yesu akakata hicho kiburi.
Okay.
Jesus was all wise. Kuna wakati watu wanakusifia, ah, we mkali, we nini? Unapangwa. Kuna siku watakuja kukubutua. Unasikia watu wa Mungu? Yeah. So yule bwana mdogo akaenda. Baada ya kukataliwa hiyo validation, baada ya akaanza kuuliza, nifanye nini ni urithi ufalme wa Mungu? Yesu akamjibu, unazijua amri? Akamtajia zile amri. Akasema, hizi nimezishika tangu Sunday school, tangu utoto wangu haya mambo. Tulikuwa tunafundishwa na kina Teacher Helen. Hivi yani tuko hivi. Darasa la 3. Akataka Yesu ampigie magoti. Sawa. Kaambia umepungukiwa jambo moja sasa. Moja. Kaambia viuze vitu ulivyo navyo vyote, mali zako. Kawape maskini, sio wa roho, sawa? Kawape maskini. Halafu Biblia inasema hivi, nawe utakuwa na hazina yako mbinguni. That is to say, actually hata havikuwa vinapotea.
Mm-hmm. Okay.
Vilikuwa vinahamishwa wapi vinakaa. Na kanuni ya Yesu anasema sasa hazina yako ikienda mbinguni ndipo moyo wako utakuwa, ndipo utaweza kunifuata.
Moyo wako.
Anasema ndio unifuate sasa.
Okay. Hazina ilipo ndipo moyo wako.
Sasa neno linaonyesha alivyosikia maneno aliondoka kwa huzuni, ndio Biblia inasema hivyo. Na sababu, kwa sababu alikuwa na mali nyingi.
Okay.
Kwa utagundua mali zilikuwa zimeshika moyo kiasi kwamba siwezi kuzihamisha mbinguni. Mali zile zilikuwa zimekamata moyo wa bwana mdogo. Alipomaliza Yesu akaweka kibwagizo. Kibwagizo chake ndio hichi. Yesu akawaambia wanafunzi wake. Yaani alipomalizana na dogo akawageukia sasa wale wa kwake. Amini nawaambia ni ya kwamba itakuwa shida tajiri kuingia katika ufalme wa mbinguni. Nawaambia tena, ni rahisi zaidi ngamia kupenya tundu la sindano kuliko tajiri kuingia katika ufalme wa Mungu. Itakuwa ni rahisi zaidi ngamia kupenya tundu la sindano kuliko tajiri kuingia ufalme wa Mungu. The easiest thing itakuwa ni kupenya. Sasa hapa kwenye wanafunzi wa Yesu wenyewe ni matajiri. Si mnajua hivyo? Sasa mzee, kwa hiyo tunakufuata kumbe mizinguo. Angalia mstari unaofuata. Angalia mstari unaofuata. Wanafunzi waliposikia walishangaa mno wakisema, ni nani basi awezaye kuokoka? Yaani hata sisi. Yaani Petro ni nani? Yaani hem tutajie sasa. Ni nani awezaye kuokoka? Kwa sababu na wenyewe walikuwa ni matajiri. Anasema mzee, hii mambo tunaweza tusipenye. Tupe qualification ili tujue kama tunakufuata au hii game inaishia hapo. Na huyu ambaye alikuwa na mambo haya ni Petro sana. Tunakumbuka hata kuna wakati alimuuliza, tumeacha vyote tunapata nini? Lazima tuna nini? Fanye review, friendship review. Fanye mapitio. Tunapata nini?
Sasa wao ni matajiri. Sasa nani anaweza kuokoka? Yesu akatulia bwana mdogo. Mstari unaofuata. Yesu akawakazia macho. Akawaambia, kwa wanadamu hilo haliwezekani.
Okay.
Ile andiko letu nalipenda. Bali kwa Mungu yote yanawezekana. Pamoja na nini? Tajiri kuingia ufalme wa mbinguni. Sio magonjwa. Ili andiko aliongelei magonjwa. Fuata mtiririko wa wazo. Wazo ni kwamba tunazungumzia tajiri kuingia ufalme wa Mungu. Ay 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 ay. Matajiri, Bwana asifiwe. Fuata mtiririko wa wazo. Ili andiko ungeweza kusoma afu sasa natamka huo ugonjwa una no. Yesu hakuzungumzia ugonjwa.
Okay.
Haleluya. Yesu asifiwe. Kwa Mungu yote yanawezekana. Labda nianzie huku mwishoni. Mwanadamu kwa bidii yake yoyote hawezi kuingia ufalme wa Mungu.
Okay.
Ndicho anachokisema. Achana mbali tu na utajiri. Kwa sababu walichokuwa wanakitafuta, walikuwa wanatafuta vigezo ili wavikidhi. Akamwambia tulieni, hamwezi. Tulieni. Yaani hata nikisema kigezo cha kurukaruka, hamwezi kurukaruka masaa yote. Kwa hiyo tulieni, hamwezi. Kwa hiyo alikuwa anawaondoa kwenye kutumainia kukidhi vigezo. Alikuwa anawaondoa kutumainia uwezo wao. Alikuwa anawapeleka nini? Lazaro. Nakumbuka hiyo shule? Lazaro. Au tuje tuandike kitabu kabisa. Kitabu kinaitwa Lazaro. Alafu mifano ya matajiri. Tajiri Lazaro. Ongea title. Tatu, tuje tuandike kitabu. Tumishi tatu kesi na Pastor JK. Kitabu kinaitwa Tajiri Lazaro. What an idea. I love this. I love this church. Ina mawazo mazuri ya kitajiri. Alafu tunakiuza. Si ndio? 50 50. Wow. Kwa wanadamu haliwezekani. Yaani haliwezekani Kamanda Mroso kupanda mlima. Bali kwa Mungu yote yanawezekana. So Mungu anaweza kumfanya tajiri aingie ufalme wa Mungu. Kwa hiyo kama wewe ni tajiri, mwachie Mungu. Wewe jimimine kwa Mungu. Alafu atakuingizaje kwenye ufalme wake? Mwachie Mungu. Wewe mtegemee Mungu. Haiko kwenye vigezo vyako.
Okay.
Sawa sawa. Sasa turudi pale kwenye nawaambia. Nawaambia tena. Nawaambia tena. Ni rahisi zaidi ngamia kupenya kwenye tundu la sindano kuliko tajiri kuingia katika ufalme wa Mungu. Sasa watu wa theolojia watakubaliana na mimi. Kwenye context hii wao walielewa. Wao walielewa. Yerusalemu kuna sehemu ambapo watu wanasafiri kutoka ngambo ya mbali, wanatoka mbali, wanatoka mbali, wanabeba mizigo yao. Mnyama ambaye alikuwa anabeba mizigo sana ni ngamia. Sawa? Anabeba mizigo yao. Sasa jinsi ya kuingia mjini kulikuwa kuna mageti, malango, gates za kuingilia mjini. Sasa kuna gate ya kuingilia ambayo ilikuwa ni ndogo, ambayo ndio ilikuwa inaitwa tundu la sindano.
Okay.
Acho ni jina la mlango. Sasa hata ukienda kusoma, no, kama mnashtuka hivi, hem tufungue tusome Nehemia basi. Hii milango ilikuwa na majina. Tusome Nehemia. Ile Nehemia anashuka anaenda sijui lango la simba. Siwezi kusema pale kulikuwa kuna simba amesimama.
Tundu la sindano ni
Si ni sura ngapi? Ya 4, ya 3. Ni majina ya milango tu.
okay.
Of course hata tuki angalia hiyo ni sura ya 4 au sura ya 3.
Sura ya 3.
Ile anatembea kwenye farasi. Kuna sehemu tena akashindwa, yule mnyama alikuwa hawezi kupita. Si ndio? Ndio hiyo inafanana kama nani kupenya kwenye tundu la sindano. Unaona, kwa mfano hata tukijenga ile kanisa kule kwenye eneo letu, sura ya 3. So, mstari wa ngapi?
Kuna mstari wa 3.
Anzia mstari wa 3 hapo tutaendelea kufuatia. Nita narrate hiyo story.
Hata kuanzia mstari wa kwanza.
Anzia mstari wa kwanza. Tukijenga kule kanisa tutakuwa na milango mingi. Sawa? Hii milango itakuwa na majina.
Mm.
Sawa, itakuwa na majina.
Ukienda nani? Ukienda Canaan Land kwa mzee David Oyedepo, mlango anaoingilia mzee unaitwa mlango wa heshima, honor door. Sasa utaambiwa nani tunatokea mlango fulani. Sasa kanisa la watu pale watu 10,000 elfu ngapi? Nasema vijana tukutane ukumbi fulani. Na sisi hatuwezi nyuma ya kanisa kubwa. Nyuma ya kanisa ni wapi? Hayo mambo tunakuwa tumetoka tunataja maeneo, ukumbi fulani kwenye ile gorofa 4. Tukutane tu kwenye ile jengo pale, ukumbi mmoja wapo. Ukumbi mmoja wapo kuna kumbi 40. Tuanze kutembea kumbi 40 na taja. Ukumbi wa sindano. Ukumbi wa tundu la sindano. Alafu naambia itakuwa ni rahisi sana ngamia kupita kwenye tundu la sindano. Watu wanaanza sindano. Sasa angalia. Huyu ni Nehemia. Nehemia ametoka kule Shushani ngomeni, ameenda kujenga kuta za Yerusalemu ambazo zimebomoka. Sawa sawa. So wakati ameenda kimya kimya. Akaita tu watu wachache, baadaye wakaanza kufanya prayer walks. Wakaanza kusurvey mji na kuanza kuomba, wanatembea kwenye mji. Sasa tunaanza kuambiwa, angalia mstari wa kwanza. Ndipo akaondoka Eliashibu kuhani mkuu pamoja na nduguze makuhani, walijenge lango la kondoo. Sasa sikia ilikuwa kuna makondoo hivi au kuna mapicha ya kondoo. Ni jina la mlango wa kuingilia kwenye mji, inaitwa lango la kondoo. Wakazitia boriti zake, wakaisimamisha milango yake mpaka mnara wa Hamea, wakalitakasa mpaka mnara wa Hananeli. Na baada wakajenga watu wa Yeriko, na baada wakajenga Zakuri mwana wa Imri, mstari wa 3. Na lango la samaki wakalijenga wana wa samaki. Kuna lango jingine, lango la samaki. Huu ni mlango. Sawa. Wakasimamisha milango yake na vyuma vyake, makomeo yake. Mstari unaofuata. Na baada ya wakafanyika Merothi. Okay, wanaelezea watu walivyojenga. Kuna scripture ile hii wanajenga. Nafikiri sura pili. Check sura pili. Ile alivyoingia akakusanya wale wazee na mashehe. Kwa Biblia ukiona shehe usije ukafikiri na nini, ustadhi. Tafsiri yake ni mzee. Sawa. Ndio maana ya shehe, neno la Kiarabu maana yake ni mzee.
Kuanzia mstari wa 11 sura ya pili.
Sura ya pili mstari wa 11 sawa. Na baada ya hao akafanyizia no, sura ya pili mstari wa 11 please. Basi nikafika Yerusalemu, yes ndio hii. Nikakaa huko muda wa siku 3. Kisha nikaondoka usiku mimi na watu wachache pamoja nami, ndio hii nilikuwa nataka. Wala sikumwambia neno hili, sikumwambia mtu neno hili alilotia Mungu wangu moyoni mwangu. Nilitende kwa ajili ya Yerusalemu, wala hapakuwa na mnyama pamoja nami ila mnyama yule niliyempanda mwenyewe. Kwa hiyo hakuwa na watu na hakuwa na wanyama ila chombo chake cha usafiri. Akaendelea. Twende. Nikatoka nje usiku kwa njia ya lango la bondeni. Naona? Nikashika njia iendayo kisima cha joka. Sasa unajua ukisoma hiyo unaweza ukafikiri yani ukaanza kukemea mizimu. Ni majina. Sawa, kisima kina jina. Lango lina jina. Sawa. Na lango la jaa. Nikatazama kuta za Yerusalemu zilizokuwa zimebomoka na malango yake yameteketezwa kwa moto. Twende mstari unaofuata. Kisha nikaenda mpaka lango la chemchemi na ziwa la mfalme. Sasa mfalme alikuwa na maziwa. Sawa. Lakini hapakuwa na nafasi ya kupita kwa yule mnyama aliyekuwa chini yangu. Yaani yule mnyama alikuwa nimepanda, asingeweza kupita. Kwa kuna malango ambayo yalikuwa ni madogo, wanyama hawapiti. Nikaingia kwa lango la bondeni nikarejea hivyo. Afu inaendelea. Point yangu nilikuwa nataka muone hii. Kuna sehemu ambapo wanyama hawapiti. So kwenye hili huu mlango unaitwa tundu la sindano, ilikuwa kimsingi ili ngamia apite inabidi uoffload, utoe mizigo aliyokuwa ameibeba. Alafu akishatoa mizigo aliyoibeba, umembebesha, unamwamuru sasa apige magoti, anyenyekee. Natafuta neno zuri. Ajibane, ajishikilie. Alafu anapenya, kimsingi alikuwa anaweza kupita, ila ni kwa shida.
Okay.
Yaani unamkunja, anapita. Anapita. Kwa ni ngumu tajiri kuingia ufalme wa mbinguni, lakini unaweza ukamoffload mizigo. Ukamtolea mizigo. Unaweza ukamkunja.
Unaweza ukamsqueeze akatoshea kwenye hilo lango na akapita na akaingia mjini. Sasa anayefanya hiyo kazi ya kumkunja tajiri ni Bwana.
Okay.
Yesu, ndio maana mimi nipe vyote, utanikuta madhabahuni hapa. Yesu nipe mali zote, yani aendelee kunitoa hiyo mamizigo, aendelee kunikunja, nipite kwenye tundu la sindano. Kwa wanadamu haiwezekani, lakini kwa Mungu yote yanawezekana. Itawezekana kwako tajiri kwa jina la Yesu. So umeona namna gani ile andiko limekuwa abused sana, limetumiwa vibaya sana sana. Hata neno linasema, hata neno linasema, ambiwa shut up, kalime. Akianza hata neno linasema sijui tajiri ni ngumu, anambia hem, tuonyeshe salio la M-Pesa haraka, tuonyeshe salio la M-Pesa, kwa sababu hicho kinachoongea ni umaskini, hata sio neno. Bwana Yesu atusaidie sana. Selected scriptures ziko nyingi. Kuna ile ndege wa angani, nije kufafanua, sababu kuna wengine sasa wanaamua kuwa ndege wa angani, hawapandi wala hawavuni, Bwana anawalisha. Je, nyie sio zaidi ya hao? Ngoja tu tuliseme haraka, si ndio? Mathayo 6:26. Mathayo 6:26. Ngoja tena yenyewe ni very haraka. Ndege wa angani. Leo kunakuta kuna walokole maninja. Na nini? Kama ndege wa angani wewe. Sasa mambo ya ndege wa angani wewe. Hawapandi wala hawavuni. Lakini Bwana huwalisha. Je, sisi si zaidi ya hao? Haya, sasa kama Mungu anawalisha ndege hawapandi, kwa hiyo na sisi atatulisha tu. Waangalieni ndege wa angani 6:26, ya kwamba hawapandi wala hawavuni wala hawakusanyi ghalani. Yaani mtu hataki kutunza akiba. Na Baba yenu wa mbinguni huwalisha hao. Je, si ninyi je, si bora kupita hao? Of course ukisoma ili andiko kwenye context, sababu ndio kule mwishoni conclusion yake utafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, mstari wa 30 na ngapi kule mbele. Ndio flow hii ya wazo. Sasa anachozungumzia ni mkazo wa vipaumbele. Sawa? Mkazo wa vipaumbele. Anazungumzia ndege wa angani, alafu anazungumzia na maua.
Okay.
Kwenye hilo andiko anazungumzia na maua. Yalivikwa vizuri kuliko hata Sulemani na ufahari wake wote. Sasa angalia, Mungu anawalisha ndege kwa sababu ni ndege.
Okay.
Wakiacha kuwa ndege, wanaacha kulishwa. Sela.
Yeah.
Hiyo inaitwa simama tafakari. Simama fikiri. Angalieni ndege wa angani. Wanalishwa kwa sababu ni ndege wa angani. So wakiacha kuwa ndege, wakiacha kuwa vile Mungu alivyo fashion kuwa, wanajiondoa kwenye upaji wa kiungu. Sasa ndege wa angani wana mekanizmu ya upaji wa kiungu, na wanadamu wana mekanizmu ya upaji wa kiungu. Ndio maana anauliza nyinyi, je, nyinyi sio zaidi kupita hao? So as God as is concerned kuhusu ndege, yuko concerned na sisi. Kuna namna yetu, kama ambavyo Biblia inasema waukunjua mkono wako wakishibisha kila chenye uhai na matakwa yake. Ndivyo ambavyo Mungu akiufungua mkono wake anatushibisha na sisi. Sasa kuna namna yetu, kwa sababu namna ndege wanavyokula sivyo namna maua anavyoyatunza.
Okay.
Hizi ni namna mbili tofauti, lakini ni provision, ni upaji wa kiungu, na sivyo namna anavyotufanyia. So kipaumbele, wazo kule mbele, niwahi kufundisha kipindi cha nyuma sana. Kuna neno linaanza kujirudia wakati anakaribia kutengeneza conclusion. Anauliza, ni yupi kwenu kwa kujisumbua? Kuna neno kujisumbua. Sasa kuna tofauti kati ya kufanya kazi na kujisumbua.
Okay.
Kuna watu wako kazini hawafanyi kazi, wanajisumbua.
Hatari.
Lazima turudi Lazaro. Yaani unafanya kazi lakini unajua Mungu ndiye msaada wako.
So anasema vipaumbele, vipaumbele kwenye kutafuta. Usitafute fedha, usitafute mali kama chanzo cha maana kwako. Nafikiri sijaweka Kiswahili kizuri. Kama sehemu unapochotea maana ya maisha yako.
Okay.
Kwa sababu kuna watu wanatafuta fedha ili wajue wao ni kina nani. Lakini kimsingi natakiwa utafute ufalme wa Mungu, ndio utakusababisha ujue wewe ni nani, na hayo mengine yatakuja baada ya kupata ufalme wa Mungu. Yatakuja, ndio upaji wa kiungu. So anazungumza priorities, hasemi usitafute vitu. Ila kwanza utafute ufalme wa Mungu. Halafu hapo ndio utajitambua wewe, utajijua wewe. Kwa hiyo akileta provision ni sawa sawa. Kama ambavyo ndege wamejipata, hii lugha ya sasa hivi ya vijana. Yaani umejipata. Ndege wamejipata. Ndio maana ndege hawatamani kuwa nyoka. Sababu wanajua wakiwa tu nyoka, ile mambo ya wapande wavuni haiwahusu. Wanatakiwa waanze kula wadudu kama nyoka. Sasa Suleiman anatumia mtindo wa dhihaka anapoandika sura ya pili ya kitabu cha Mhubiri. Ukiangalia mstari wa kwanza mpaka wa 11. Style ambayo inatumika kuandika hicho kitabu, anatumia style inaitwa dhihaka, mockery. Ni kama anayadhihaki maisha. Anasema vanity, vanity ni kujilisha upepo, ubatili mtu, kujilisha upepo, kwa sababu huwezi kuushika. Ukifuatilia mstari wa kwanza mpaka wa 11, anaonyesha kujisumbua. Ndio hii hapa, ndio tafsiri. Yaani ninatafuta maana ya maisha, ninataka kujua mimi ni nani kwa kutafuta vitu.
Okay.
Hiyo iko tofauti. Ila ukimtafuta Bwana, theolojia yako itaamua wewe ni nani.
Okay.
Sasa anasema tuangalie, nikamwambia moyo wangu haya na kujaribu kwa njia ya furaha, basi ujifurahishe kwa anasa, na tazama hayo nayo yakawa ubatili. Kwa hiyo alikuwa anatafuta maana ya maisha kwenye anasa na akagundua vanity, hakuna maana. Yaani unaweza ukajipoteza kwenye anasa kule, unatafuta meaning, unatafuta maana ya maisha. Unagundua baadaye uko kwenye climax ya anasa, unagundua kumbe maisha hata hayako huko. Sasa nikageukea kitu kingine. Anachotafuta, kitabu cha Mhubiri kinajibu maana ya maisha. What is life?
Okay.
Mhubiri ndio inajibu. Unataka kujua maisha ni nini? Soma Mhubiri. Ile itakupiga vibao. Inadhihaki. Na mstari unaofuata anasemaje? Nikasema juu ya kicheko ni wazimu, na juu ya furaha yafaa nini? Yaani ameshafurahi. Akagundua sasa furaha inafaa nini? Lakini watu wanatafuta furaha. Ushe kusikia watu wanasema kikubwa amani ya moyo, kikubwa furaha yako, kikubwa mnapendana.
Okay.
No, no. Ukienda kutambulisha mtu unaambiwa kikubwa mnapendana. Jua muonekano uko pembeni kidogo. Au sijali jamani, tunawaombea. Kikubwa nyewe mmekubaliana. Yaani ukija nikakwambia hivyo, ujue umeenda chaka. Moyoni mwangu nikapeleleza jinsi ya kuburudisha mwili kwa mvinyo. Akagundua sasa kutafuta furaha ya moyo, nimegundua ni vanity. Nimeipata furaha ya moyo lakini sijapata maana ya maisha.
Okay.
Ni ubatili. Kwa niwaambie wapendwa, ni uongo kusema listen to your heart.
Sikiza moyo wako. Okay.
Don't listen to your heart.
Okay.
I'm messing up na theolojia za watu. Don't listen to your heart.
Okay.
Sikiza amani ya moyo wako. Moyo wako kwanza hauna hiyo amani ya kukupa. Huu moyo wako mdanganyifu huu. Au mnazungumzia upi? Huu. No. Don't listen to your heart. Huyu alikuwa anatafuta furaha. Na nimeona sisi tunakaa na wanandoa, tuna train wanandoa, sio wa nyumba hii. Sawa. Wa nyumba hii wako bomba kabisa, sema wako bomba.
Wako.
Yaani binti ukifuatwa na kijana wa nyumba hii, itikia haraka.
Yes, sir.
Haraka. Sababu huyo kijana nimemfundisha mimi bootcamp, alafu vile vile ukija tunakuwa tunaenda kule ambako wanaandaga nani. Tunakaa siku 4 5 madarasa ya wanandoa. Lakini sasa utasikia wengine wako kwenye ndoa, alafu mtu anatafuta furaha yake akiwa kwenye ndoa. Kati ya jambo utaenda chaka ni kutafuta furaha yako na uko kwenye ndoa.
Shindwa.
Utafika kwenye hiyo piki ya furaha yako utagundua hayo nayo ni batili. Wengi wanatafuta furaha yao. Hata ambao wako kwenye ndoa wanatafuta furaha yao. Auliza, kuna watu wamesafiri na kila aina ya usafiri. Uliza, kuna watu wanataka wajaribu, wameshapanda ndege mno, wanasema ngoja tujaribu hata treni. Sisi tunatafuta treni ya SGR, wao wana treni advanced kuliko hizi. Kwa wanataka zile treni za long time kwa sababu hawana. Wanataka ajaribu ile kero zilizopo, kulala, kuharibikiwa. Anataka kujaribu hivyo vitu. Anachotafuta ni maana ya maisha.
Okay.
Hayo nayo ni batili. Sasa nikagundua haya ya kutafuta moyo ni magumu. Acha tutafute ya mwili sasa. Acha tupige mvinyo. Moyo wangu kali ukiniongoza kwa hekima. Yaani niwe mvinyo lakini bado niwe stable. Jinsi ya kushikana na upumbavu. Hata niyaone yaliyo mema ya kuwafaa wanadamu, ili wayafanye hayo chini ya mbingu siku zote za maisha. Yaani anatafuta upumbavu alafu awafunulie wanadamu. Sasa upumbavu muufanye. Kuna mwanasosiolojia mmoja anaitwa Foucault, sikumbuki jina vizuri, ni Marekani mweusi. Ni liberal sociologist. Moja, kuna tafiti kadhaa alifanya, na huyu mwanasosiolojia alikufa na HIV AIDS. Kuna study walifanya, na najaribu kukumbuka vizuri, siku nyingi na mimi sijaingia darasani. Lakini kuna study walifanya ili kuhusu kutafuta amani ya moyo, furaha ya moyo na vitu, ni liberal sociologist. Kutafuta amani ya moyo. So akasema kuna kiwango kiko ndani ya mtu ambacho wanadamu wengi wanakufa hawajakifikia, kiwango cha furaha. Na hicho kiwango cha furaha kiko katika ngazi ya uenda wazimu. Yaani unafanya vitu ambavyo ni kinyume cha norms, kinyume cha taratibu. Yaani kama vile uvute bangi, ni madawa ya kulevya. Yaani hapo ndio anasema hicho ndio kiwango cha furaha. Of course naye alianza kuingia huko hadi akaanza kushiriki mambo ya kinyume na maumbile, contaminated HIV AIDS. Nafikiri ndo alikufa kwa furaha. Alafu na Mungu anatuchora tu. Haya, endeleeni. Kwa hakuna maana ya maisha. Nikajifanyizia kazi zilizo kubwa, nikajenga nyumba, nikajipandia mashamba ya mizabibu. Na ni kanuni hiyo, unajenga afu unapanda, si ndio?
Mm.
Nikajifanyizia bustani na viunga na kuipanda humo miti yenye matunda ya kila namna. Unajua matunda ya kila namna? Kila namna maana yake ni kila namna. Nikajifanyizia birika za maji ya kunyweshea mwitu mlimopandwa miti michanga. Nami nikanunua watumwa na wajakazi, nikawa na wazalia nyumbani mwangu. Tena nikawa na mali nyingi na ng'ombe na kondoo kupita wote walionitangulia katika Yerusalemu. Man, I was stinking rich. Anatafuta maana ya maisha kwenye utajiri, kwenye utele. Angalia. Tena nikajikusanyia fedha na dhahabu na tunu za kifalme kutoka katika majimbo, hizo zinaitwa tributes. Nikajipatia waimbaji waume kwa wake, yani wanaimba hapo kama the vine. Now wale ambao wanadamu wanawatunuka masuria wengi sana. Basi nikawa mkuu, nikaongezeka kupita wote walionitangulia katika. Pia hekima yangu nikakaa nayo. Yani pamoja nafanya ujinga, bado hekima haikutoka. Of course hiyo pia ni kukosa hekima. Wala sikuyanyima macho yangu chochote yalichokitamani, wala sikuuzuia moyo wangu katika furaha yoyote, maana moyo wangu ulifurahi kwa sababu ya kazi yangu yote, na hii ilikuwa sehemu yangu katika kazi yangu yote. Kisha nikaziangalia kazi zote, natazama yote ni ubatili, ni kujirusha upepo.
Kujisha upepo.
Ndio story inakoishia. Sasa ukienda mbele, nafikiri si mstari wa 12, mstari wa 12 au 13. 12 cheki. Nikageuka ili kwa twende mstari unaofuata. Ndipo nilipoona kwa hekima hupita upumbavu kwa kadiri nuru ipita. Sasa tuendelee mstari unaofuata. Twende mstari unaofuata. Twende unaofuata. Kuna kitu nataka uone kuhusu ule utajiri. Twende tena. Nafikiri 18 sijui. Ya. 17. Basi nikauchukia uhai. Imagine mtu ambaye ni role model, wengi hapa mnatamani sana. Furaha aliyojipa. Lakini akisema nikageuka, nikachukia uhai. Nikakasirika, yani bora nisingeishi. Sababu kazi inayotendeka chini ya jua ilikuwa mbaya kwangu.
Si ilikuwa ni nzuri? Mambo yote ni ubatili na kujilisha upepo. Mstari wa 18. Nami nikachukia kazi yangu yote niliyoshughulisha nayo chini ya jua. Yaani nikachukia majengo, nikachukia mashamba, na anasema sababu, na hapa nitakuja kuwafundisha generational wealth. Sababu natakiwa kumwachia mtu anayefuata.
Okay.
Sasa kila nilivyowaza nasema, hizi nyumba Josh atapokea. Alafu anasema nani ajuae huyo anayefuata kama atakuwa na hekima au mpumbavu? Of course ni kosa kutuuliza nani ajuae, kwa sababu wewe unatakiwa kujua, sio nani ajuae. Wewe unatakiwa kujua nani anayefuata. Anasema mimi hiyo kazi nimeifanya kwa hekima, lakini what if anayekuja akawa mpumbavu? Hivi unajua mnaweza, na Mungu aepushe mbali, haitatokea kwetu kwa jina la Yesu. Kuna watu wanajenga makanisa. Kuna makanisa Uingereza kule yamegeuzwa kuwa misikiti. Kuna makanisa yamegeuzwa kuwa madanguro. Church imegeuka kuwa club. Pale madhabahuni ndo anakaa DJ kama hapa. Yo yo. Kwa nini? Waliofuata walikuwa vichumi. Imagine nguvu tuliyowekeza. Hawa Project Nehemia wanatafuta mamilioni sijui mangapi. Kwa hiyo wakati unatafuta mali, andaa atakayezishika mali.
Okay.
Muhimu sana. Kagundua hiyo nenyewe ni ubatili. So maana ya maisha haiko kwenye vitu. Sawa sawa. Maana ya maisha ni utafuteni kwanza ufalme wa Mungu. Kwa hiyo ndege abakie kuwa ndege, mwanadamu abakie kuwa mwanadamu. Sawa? Yesu alichukua shilingi akauliza, hii ina chapa ya nani? Kaisari. Mpeni Kaisari vilivyo vya Kaisari. Kwa sababu aliuliza ni sawa sawa kumpa Kaisari kodi. Kuna sura ya nani? Kaisari. Mpeni Kaisari vilivyo vya Kaisari. Mpeni Mungu vilivyo vya Mungu. Maana yake wewe una chapa ya nani? Haleluya. Fedha ni shina la maovu yote. Timotheo wa kwanza 6:10. Sitaendea kwa upana sana. Of course, kuna dhana hapa inazungumzwa kupenda fedha. Kupenda fedha ndio kitu ambacho kinasema kama shina la maovu yote. Na inaweza nikaitai, kuna jambo nilizungumza kule la kutafuta fedha hata kama ni kinyume cha maadili. Si mnakumbuka kuna hiyo dhana nilizungumza. Na ndicho kinachozungumzwa hapa. Maana shina moja la mabaya ya kila namna ni kupenda fedha. Ile wakati tunazungumzia huwezi kuwatumikia mabwana wawili. Mtu ukifika mahali hapo unapenda fedha kiasi kwamba uko tayari kufanya kitu chochote. Na hapa anazungumzia kigezo pia cha viongozi wa kanisa, mmoja wapo asiwe mtu mwenye kupenda fedha au.